Naitwa Dina Marios, Uhondo ndio huu hapa. Sofia Amani, Swebe Santana, Kumbuka. Daktari.
Dokta, karibu bwana.
Nabeka. Mimi nimekaribia, niko vizuri kabisa.
Dr. Kumbukumbu.
Mwenye kumbuka, unaweza jua madaktari wako wengi lakini dokta mwenye kumbuka ni mmoja tu. Ni Kumbuka kama Kumbuka. Kwa hiyo madaktari wako wengi lakini Kumbuka ndio dokta ambaye ana wazifa wake peke yake.
Okay.
Huu wazifa wako wewe wa kurejesha kumbukumbu.
Kurusha kumbukumbu kama ujifanyia wewe kidogo za mwamwa saa mbovu basi mimi nakutafutia betri na kukumbusha kwa sababu ndio lengo la kuitwa Dokta Kumbuka.
Wewe huwezi kusahau, yani ukasahau labda mikasi kwenye tumbo la mtu, kwenye mguu wa mtu ukasahau.
Haiwezekani kwa sababu ndio umeshaambiwa kumbuka.
Wewe unakumbuka. Yeah.
Swebe, unaona vizuri, ukishaambiwa kumbuka kwa sababu anakumbuka kila kitu. Unaweza kukumbuka kitu ambacho wewe ulikuwa hujazaliwa lakini kwa sasa hivi kwa sababu upo kwenye mfumo unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabeba ile jambo zima la kumbuka.
Ni hawa saa mbovu tu.
Hata ukijifanyia wewe mzigo nyanya masalo unapata samaki kibua pia.
Wote.
Ili roast liwe shata shata.
Bwana, leo tarehe 11 mwezi wa 8 2020 tuko na Dr. Kumbuka hapa. Tuna mazungumzo mengi, tuna exclusivity.
Yes.
Hivi ujue tumekutafuta mpaka mamako.
Yeah.
Eh.
Tumemtafuta mpaka mamako.
Mbona mnanieleza kama nimeondoka na figo zenu jamani? Mama tena, mama imekuja. Mbona mnani surprise? Mama imekujaje?
Si wimbo wa mama nimeusikia hapa nikakumbuka tumeongea na mamako.
Afu maneno alioniambia yule mama. Sitaki kuamini.
Wewe unamkuna nazi huyu. Sofia je, kuna nazi? Yaani Dina, hebu nifundishe, mbona unanifaa kama unasoma nusu nusu wasifu wa marehemu? Hebu soma wasifu wa marehemu watu wajue marehemu. Anatoka wapi?
Alikuwaje?
Nani kasoma wapi?
Anafanya nini? Kwa hiyo mpaka bi mkubwa watu wamezungumza naye.
Ndio. Tumeongea na bi mkubwa.
Mmeishia hapo tu au mlienda mbali zaidi?
Labda tujaenda mbali zaidi.
Wewe tulia, tuko mpaka saa 9 hapa ya alasiri. Anavyosema tunamfukunyua kama amebeba figo zetu ndio atajua leo.
Leo utajua kama firigisi figo.
Yaani kwa sababu hiyo ushaanza kunipa hofu, unajua umeongea ni mkubwa, umeongea naye nini? Unataka ujue kama huduma inaenda au haiendi.
Utayajua. Kumbuka utayajua. Wewe unachotaka
Sio mimi na wewe tunaambizana sisi wanaume, unajua hawa wana mfumo usunguke hapo.
tunaambizana, lakini kwa leo kwanza niache.
Leo usiki naye.
Leo kwanza niache.
Kwa hiyo baki upande ule.
Sibaki upande ule, mimi nitabaki kwa mimi.
Kumbuka, karibu kwenye Uhondo.
Mimi nashukuru nimeshakaribia, niko fiti kalikiti, yani hapa nipo kama vile mgambo kasoro kirungu tu. Niko vizuri kabisa na nishaingia uondoni. Basi tuondomole zetu mpaka saa
Ndio.
Saa 9.
9 za jioni arasili pale.
Yeah.
Karibu sana EFM. Sasa leo tuna mazungumzo mengi na wewe mpaka saa 9 hivi na una mambo mengi, sio tutayamaliza saa ngapi?
9. Mno, mno, mno.
Mi nimekufahamu kupitia radio kama Dr. Kumbuka.
Yaani hapa anajiedit.
Na kuona unakuona unatrendisha sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa leo nataka nikujue Dr. Kumbuka. Majina yako kamili nani? Ukiacha la udaktari.
Sasa na yaani nahisi kama kuna mtu ana ugomvi na mimi huko saizi jina ndo linaenda kwa Sangoma mwana. Yaani hapo ndo jina saizi linaenda mama kwa mganga moja kwa moja.
Yaani moja kwa moja linasafirishwa.
Naenda kuuliwa nikitoka hapo kipanda uso degedege mama.
Kashika simu hivi na message inaelekea.
Hivi jina naruhusiwa kwa kutaja lote au ni shenusu?
Basi taja nusu tu.
Unajua wabaya tunaishi nao na wazuri ndio hao. Na wasiwasi ndo akili.
Taja hilo nusu.
Bwana mimi naitwa Swaleh.
Sheikh Swaleh.
Mimi naona ni sheha hapo maana
Alafu ni Sheikh huyu, Sheikh Swaleh.
Sheikh Swaleh, mimi naitwa Swaleh. Kwa wale wenzetu sio kusema Swaleh wanaweza kusema Saleh.
Saleh.
Lakini mimi naitwa Swaleh bwana.
Hilo linatosha maana wasili sema wengine
Swale. Basi tubaki na hilo hilo.
Baba yangu anaitwa Adamu, sawa eh?
watundu.
Maana natumia ile Hawa na Adamu, mama yangu pia anaitwa Hawa.
Yaani hapo katu.
Watundu wamepeleka hivyo hivyo. Saleh Adam.
Sawa, Saleh Adamu, mama Hawa.
Unao leo.
Sawa sawa bwana Swalehe. Kumbuka ilikujaje?
Da, Kumbuka.
Katika majina yote ukachagua Dr. Kumbuka.
Mimi kwanza sikujai kujipaga jina la Kumbuka. Sawa, Kumbuka ni dokta, Kumbuka lipo kwa sababu ndio jina la familia la ukoo.
Yeah.
Mzee wangu, babu yangu alikuwa anaitwa Kumbuka. Na mimi katika familia wajukuu wote 14 ni wa kike. Mjukuu wa kiume niko peke yangu. Kwa maana akaambiwa huyu akizaliwa mjukuu wa kiume nikimpata lazima aitwe jina langu Kumbuka.
Kumbuka.
Sasa ule udokta ulikuja kuunganisha watu baada ya kuwa Kumbuka anazungumzia sana mahusiano. Unaona vizuri
No.
Yeah.
kwamba hata bwana huyu mbona anatibu, kwa hiyo tumpe jina la dokta, ndio ikae kwa DR pale sasa.
La udokta. Daktari Kumbuka.
Dr.
Dokta Kumbuka.
Kumbuka. Na wewe udaktari wako ni wa mahusiano.
Mahusiano, unaona vizuri. Kama nyota yako inaenda vile inarudi, kama maji ya kupa maji kujaa, pia unaweza ukaniona. Promo muhimu.
Hata wale sambovu uliosema
Saa mbovu, ukijua kidogo wewe kidogo unaelewi, nyanya chungu, mabilinganya, karoti, hoho.
Masalo.
Masa, we njoo tu, viazi batata, mviringo, unaona vitamu, we njoo tu.
Ndio.
Vyote ndio vinabeba mfumo mzima Kumbuka.
Leo wapo.
Uhondo.
Dr. Kumbuka.
Na Beka.
Kimoja nataka kujua, Uliingia vipi kwenye utangazaji?
Leo.
Ama kweli leo uondo huu. Huu kweli leo uondo na uondo kweli unaisha leo.
Leo kitajulikana tu.
Hivi sijui kwa japokuwa naitwa Kumbuka, sio nitakumbuka ili jambo.
Mm.
Kidogo naona kama hapa kidogo ni kidogo imebanati zimelegea. Dishi inayumba.
Naona unaanza ubabaifu.
Ano baba ifu Sofia, unajua dishi hapa naona hapa linaanza kuyumba unajua. Bwana.
Ni kitu ulikuwa unapenda au watu walikuchukua kwa sababu unavyoongea maneno mengi au kwa udaktari wako umewahi imekuwa dream yako?
Kwa udaktari wako wa mahusiano.
Yani nataka kujua kwa sababu kila jambo huwa lina mwanzo.
Mimi kiukweli kabisa bwana, safari ya kufikia paka kuwa mtangazaji haikuwa dream yangu.
Yeah.
Kiukweli kabisa.
Mm.
Sawa, yani kwamba katika mimi vitu ambavyo nilikuwa napenda, nikikwambia kitu gani ambacho unakipenda Dr. Kumbuka, huwezi ukaamini. Mimi nilikuwa napenda sana kuwa mjeda.
Mm.
Kwa
Eh?
Ya kabisa.
Uwe mno.
askari,
Yani mimi yani kitu ambacho nakipenda kwenye moyo wangu kama kwa yani sio askari, mwanajeshi yani, ni mjeda kabisa.
wanajeshi.
Unajua yani nikiona ile mtu kavaa gwanda lile, mimi roho yote inanichukucha.
Mpigana vita.
Uhondo.
Ni EFM ambao waisikiliza. Huu ni Uhondo, 6 na dakika 50, Jumanne nzuri kabisa, tarehe 11 mwezi wa 8 2020. Dina Marios Swebe, Sofia Amani, kumbukumbu.
Ulivyosema Jumanne nikasema leo unajua kuna watu leo wamechanganyikiwa huko, baadhi ya watu Siku ya marejesho leo unajua.
Kwa nini?
Ukisema
Ah.
Leo
Jumanne nzuri kuna watu wengine huko vichwa sasa vinawauma marejesho.
siku ya marejesho leo.
Kila Jumanne marejesho.
Anafanya mchezo nini wewe? Unauza mkopo wa mwindi huko aelewi. Yuko mimi hapana jua wewe. Mimi leta hela yangu kupa wewe leta hela rudisha. Balaa huko. Sasa kuna nini unafikiri sasa hizi?
Shughuli imeisha.
Watu sasa wamejifungia huko, mwingine anasema nina kichomi.
Sasa afadhali huyo anataka hela yake afu kuliko yule ambaye anaenda kuhamishwa sasa hizi.
Anahamishwa au anahamishiwa vitu.
Anahamishwa kabisa. Vitu vyote vinaenda kwa mtu aliyemkopesha.
Alomkopesha.
Okay, tuko na Dr. Kumbuka. Kuna swali letu tumeliacha pale, ukawa unaelezea ulikuwa unatamani kuwa mwanajeshi. Yaani huku kwenye maneno maneno huku wale ulikuwa uwazi, yani ulikuwa unataka kuwa mjeda, ukiona wamevaa zile sare zao, yani wewe.
Mjeda.
Na vurugu alina. Kwa na vurugu Kiswahili sasa. Yaani kwamba ile ndio ilikuwa dream yangu kwamba da kumbuka mimi kama kumbuka nataka nikimaliza mimi unaona vizuri. Yaani mimi niwe mjeda, nipate nafasi niingie mimi mwanajeshi.
Na ungekuwa kule wewe ndio ungekuwa ule speaker. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. Unaona vizuri Yaani wangefurahi.
Ila ungekuwa unawachapa.
Vibaya mno. Unaona vizuri kwanza wale wanakuja kuja wageni wageni.
Ungechambaje kijeda mfano?
Wale wageni wageni wale. Kijeda, eh? Wewe Dina wewe. Sofia Amani wewe, acha kotoa. Kimya. Yaani hiyo ingekuwa hiyo ndio style ya kule. Lakini sasa ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua wapi ampeleke mtu mja wake.
Yeah.
Kweli mipango yote ya kwake yeye.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu anajua kwamba wapi huyu nimpeleke wapi mja wangu akapata riziki yake halali. Vibaya kuiba, unajua sio anasema hivyo.
Mm.
Basi ikajikuta tu kwamba mimi unajua ni kwa kule Uswahilini. Mimi nimelelewa Kiswahilini, yani ile kuzungumzia Vingunguti ile ndani ndani, Kichangachui kule Miembeni, unaona Kidarajani kwa Simba, unaona vizuri Faru Jeuri, yani kule ndio kwa Uswahilini.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ndio kwa wenyewe kwa Waswahili wenyewe wanapoishi.
Kwenyewe ule ndio ulipoishi.
Yeah.
Ndio ulipo kwenyewe nilipotokea mimi kule. Sasa unakuta kwamba ile binafsi unaona kwa mimi nakuwa makuzi yangu, unaona vizuri.
Mm.
Yaani nimekuwa mimi mtu wa kujichanganya kwenye Uswahili. Sasa unajua kule Uswahilini kuna historia moja kwamba kuna campus zinafunguliwa campus.
Yeah.
Mhm.
Zile camp hapo ndio kwa safari sasa ya kuonekana huyu anajua kuzungumza.
Ana jambo.
Au ana jambo fulani. Kwa basi mimi zile camp bwana nikawa ndio zikifunguliwa zile camp za Uswahilini kule unajua watu tunachanga hata miaka mitatu tuje tuzindue camp.
Yeah.
Unaona vizuri? Kwa pale juu kuna camp stage yetu ile sio stage sasa hivi. Ilikuwa magogo ya mnazi, anakatwa magogo ya mnazi yale, juu inapigwa mbao, zinapigwa makuti. Unaona ile decoration ni makuti.
Mm.
Inapigwa pale vizuri, kwa mimi ndo kawa niko host pale sasa.
Unakuwa MC wa shughuli.
MC sasa wa shughuli ile Dina, kama ulikuwepo balaa lake hilo. Kwa hiyo unakuta kwamba kile kitu kikawa kinakuja taratibu taratibu
Mineno inachomoka tu.
Kule sasa sikuwa na ile maneno unajua.
Mm.
Kule si unajua kule kuna wana wagumu.
Mm.
Unaona vizuri lazima uongee kigumu.
Ndio ulikokuwa na ujeda huko.
Kule sasa unaona vizuri. Kwa hiyo kipanda pale hivyo bwana tunamtaka nani bwana tuchukue muziki fulani bwana. Unaona vizuri. Watu tutachanga hata kama muziki kipindi kule muziki wa bei kweli. Na ukileta muziki sound mtaani watu wanajua kweli huu muziki.
Mm. Kuna sound imefungwa.
Sound imefungwa kweli.
Mm.
So tofauti sasa hivi mtu sound kabisa speaker za skin au msondo hapana. Hiyo ilikuwa sound kweli. Basi bwana nilikuwa najisheda shelesha kwenye makempu basi. Safari kaanzia hapo. Sasa siku moja katika harakati zangu nikawa nimetoka zangu maeneo fulani ya Buguruni hivi.
Mhm.
Mm.
Nikawa niko sehemu napita, nasikia watu wanakimbizana kimbizana, unajua vizuri? Kuna nini unaona vizuri?
Mm. Mm.
Sasa nimekuwa nimeshika viazi vangu vya mafungu, nyanya zangu za mafungu, unajua ukienda sokoni unajua sisi ambao Uswahilini hatununuagi vitu vya gengeni unajua. Kwa gengeni na kubagua.
Mm. Mm.
Kwa ukienda sokoni unapata vitu wenyewe wenyewe. Kama vipi kwa unataka muuza bidhaa kajisaulisha unapiga teke ndizi mbele na kuiokota mbele, maisha mwendo mdundo. Unaona vizuri? Yaani ndio kwa story yetu. Wasikwambie mtu Uswahilini.
Ehe.
Ni kweli?
Uswahili ile.
Unaenda sehemu sio kina mama anapanga nini nyanya chini ya ile labda kwenye kiroba hivi.
Mm.
Kwa ukifika pale wewe Dina ujiulize.
Ukimwona mama kazubaa kule, apiga jicho kuchosha kulia, unalipiga nyanya, unaibitua nyanya ile. Nyanya inasogea mbele.
Ina
So wewe unaweza kwenda sokoni ushie na shimia na kwa na kitunguu, karoti, pilipili, nyanya, viazi, safi, bajeti ya mchana imepita.
Unaamka nayo. Eh?
Kwa watu ambao kama wanajua historia kwenda Buguruni pale sokoni, wanaelewa nini ambacho nakisema Buguruni.
Wanaelewa.
Na wengine walikuwa wanaenda wanatafuta zile chenga chenga za viazi, anaenda kule gunia lilipomwagwa anachukua chenga chenga zake zile.
Sasa si hazina paka umpate mtu anauza sambusa.
Ehe, ehe.
Vile paka umpate mtu anauza sambusa. Hivi hivi huwezi kuchukua mtu mteja akachukua.
Eh.
Aha.
Basi bwana, sasa rudi zangu na kipaseli changu mkononi nakuta watu kibao kibao pale shedi Buguruni.
Henya henya.
Watu wanakimbizana kimbizana, kuna nini?
Mm.
Kuna nini? Unaona vizuri? Bwana pale si kuna mashindano pale ya kuzungumza pale.
Mm.
Kwa sababu kasema hata hapana, ngoja nikimbie na mimi nikaone kitu gani ambacho kiko pale. Nafika pale dini. Kufika pale bwana, nakuta so gari imepaki pale. Unaona vizuri ya media, na kama unaweza kuja kuitaja, unaona vizuri
Mm. Mhm.
Mm.
Media imepaki pale, ilikuwa ni gari ya Times FM. Unaona vizuri
Mm.
Okay.
Mm.
Walikuwa wanakwenda na mtaa kwa mtaa.
Mhm.
Mm.
Unaona vizuri Basi upaki pale, so Dida iko pale kwenye stage juu, unaona vizuri?
Mm.
Mm.
Crew nzima Times FM iko pale. Sasa wakawa wanashindanisha kwamba nani anaweza kuongea, unaona vizuri. Wakapanda wanawake walikuwa wengi sana. Wanawake walitushambulia sana.
Mm.
Mm.
Tulishambuliwa sana, wanaume ambao hawaelewi baba wale watoto zao, wanaume ambao wametekeza mimba, wanaume yani zote
Mm.
Mkachambwa.
wabaili tukachambwa sana. Sasa mimi nimefika unajua nikashangaa shangaa.
Mbona mnashambuliwa hapa?
Mbona tunashambuliwa sana sisi?
Hapa hakuna hata mtetezi hapa.
Hamna mtetezi na kuaje? Yaani wanatushambulia sisi tu.
Uh-huh. Eh.
Basi unabidi sasa uulize, mbona hivi na maana hakuna mwingine hapa? Na wanaume na maana ndio mmeshindwa. Yaani wanawake wanachoongea ni kweli kabisa hivi mnavyo.
Mm.
Mm.
Mimi nikajikuta nimepelekwa mbele mwanangu, kama vile nimepelekwa na lift mwanangu. Twi.
Ukafika.
Nimefika pale kwenye stage. Nikapandishwa mkono kwenye ngazi, mimi nikapanda juu.
Eh.
Mm.
Kwangu watu shangwe moja takatifu. Unajua tena?
Eh.
Wanakujua.
Hapo wananijua sana. Unajua mimi kule mtaani ila ndo mshereheshaji zile kempu.
Mm.
Kwa hiyo nakuta ule umaarufu ninao mkubwa.
Upo.
Mm. Superstar wa mtaani.
Superstar wa mtaa kwamba huyu anajua, kama huyu anajua kuongea. Anajua kuongea basi.
Mm.
Mimi bwana nikaingia pale kwenye stage bwana.
Mm.
Bwana yeye nilichoingia bwana anajua mwenyewe Mungu. Unaona vizuri.
Eh.
Nikawazungumzia kwa upande wao nao akina dada.
Mm.
Nikazungumza hapa. Nikazungumza pale ikawapa yao.
Ukawapa yao.
Ukawanyosha.
Tena nimewanyosha sawa sawa yani.
Mhm.
Yaani niliwanyoosha kisha kwamba kama kuna mtu ambaye alikuwa amepinda pinda kama barabara ya Horohoro, yani nilimnyoosha kweli kweli.
Mm.
Unaona vizuri basi shangwe wanaume pale wakapiga shangwe kubwa sana kuonekana kwamba kumbuka kaja mtetezi.
Eh.
Umepata msemaji.
Mtetezi wetu, msemaji.
Eh.
Basi bwana, kutoka pale bwana kaambia kuna mambo mengi watu mwache wewe huyo. Mwache wewe huyo. Basi mimi nikaambia una kingine, nikawaongeza ya extra. Nikawapa kingine tena.
Eh. Eh.
Mm.
Wanawake naona kila mtu pwi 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 pwi. Watu kimya, watu wadogo kama vile nukta kwenye barua uchumba.
Kimya. Eh. Mm.
Basi katoka zangu pale mimi.
Eh.
Sikujua nikashinda, nikapewa zangu kalenda, ilikuwa na katoni za soda zile nikapewa pale.
Eh.
Mm.
Vizuri kabisa, zawadi na t-shirt ni kepu, nikashuka chini mimi nikajiachia zangu, kaondoka.
Eh.
Sasa sikujua kile kitu kama kitakuwa labda watu wengine kimewavutia.
Kimewavutia.
Eh.
Unaona basi sio niko zangu, wakawa wanaendelea na ile tour yao.
Mambo yao.
Wameenda sehemu nyingine wakapata mtu mwingine, walikuwa Manzese wakamtafuta mtu aitwa MC Pilau, wakampata MC Pilau, wakatoka hapo wakaenda Temeke wakampata mtu mwingine.
Mm. Eh.
Unaona wakasema sasa hapana, mbona watu kama vile wanashaabiana hawa?
Mm.
Tuunde kitu. Unaona vizuri, wakaunda kitu.
Mm.
Bwana abidi ya watu tuwatafute wote, alafu tumtafute mtu mmoja bora ni nani?
Mshindi sasa.
Mshinde. Basi siku mimi nimelala zangu Kiswahilini, nimelala zangu shasi boga wangu mafungu dagaa. Nimelala zangu sasa nyanya chungu zinapumua tu tumboni. Basi nashangaa tu simu inaita. Krr, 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 kwa simu hivi dadangu mmoja anatoka Saluni. Kei vipi?
Eh.
Safi, kumbuka uko wapi? Bwana huku unatafutwa hewani. Kuna nini?
Mm.
Anaona vizuri. Unatafutwa hewani ili sauti yako zinichezwa sana hewani. Kuna nini Kei? Unaona unatafutwa uko wapi? Hivi hapo kuna mtu mimi ananiambia nimtumie namba yako. Nikaambia kwanza kabla kutuma namba kwanza nakisha maslahi hapo hiyo namba unawatuma. Mimi mtu kitu bwana.
Mhm.
Eh.
Eh.
Unaona vizuri? Mimi mtu kitu.
Eh, mtutu a.
Mimi mtu kitu.
Eh.
Unaona? Bwana subiri bwana, huyo sikujua hii ndio nafasi yako. Bwana mimi hayo mambo siwezi. Yale mambo niliongea pale siku ile kama yaani mimi nimeona
Eh.
Yameishia hapo.
tu imeishia pale. Sasa hayo mambo kwenda kunipeleka tena huko mambo kunanieleleza tena kama imekula hela ya jumuiya. Hapana.
Mm.
Nikaunganishwa na dada mwenyewe ambaye alikuwa anafanya kipindi pale Dida. So haya nakuhitaji, akanipigia simu nakuhitaji, kumbuka kesho ufike studio.
Mm.
Mm.
Unaona vizuri, nikamwambia mimi sasa kipindi hiko John nilikuwa na mahusiano yangu Morogoro. Kwa hiyo nilikuwa da Moro.
Moro.
Mahusiano ya kimapenzi.
Nini? Ya mahusiano ya mapenzi. Sasa takaje vipi ndugu yangu? Unaona vizuri, kwa nikawa na mahusiano yangu kwa Morogoro.
Huyo ndio mkeo au nani?
Demo.
Wapi? Huyu wapi?
Huyo wa Morogoro.
Huyo wa Morogoro kwa wakati huo.
Kwa wakati huo,
Eh.
Mm.
huyu alikuwa sio mke wangu, alikuwa mtu ambaye bado hapo.
Wakati ulikuwa ushaoa lakini. Ah.
Mm.
Unaona vizuri eh?
Basi alikuwa demu tu kama demu.
Alikuwa demo.
Mm.
Basi yani nyinyi mnafukufuku kama mnafukua na nini fukufuku vya nyumba za udongo. Basi nikatoka zangu pale nikaenda nikamsikiliza, bwana sisi tumeona kitu na kitu, sio kama nasi nikakutana. Alafu ni kitu ambacho kizuri nimekikumbuka kama jina langu.
Mm.
Huyo HR wenu ambao kwa mnaongea naye hapa ndio HR ambaye alikuwepo kule ambapo nilikuwa mimi siku ya kwanza Times FM.
Ah, okay, ndio.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
Ndio maana nisema nikisema HR wenu nitakuwa najitoa. Huyo HR wetu wa hapa. Kwa sababu nisha join kwenye nishaingia hadi hapa najifaragua ndugu yangu kama vile batiki.
Eh. Ba ushaingia wewe. Eh. Eh.
Najichokotoa baba. Unaona vizuri.
Eh.
Kwa hiyo ndio HR kwa yuko kule. Basi akaniita pale ofisini, bwana hivi tunataka tu uingie kwenye timu inakuwaje? Nikamwambia bwana mimi naishi Morogoro, sina makazi hapa maalum. Huku mimi nipo siku 2, Morogoro mimi siku 5.
Mm.
Kwa hiyo inakuwaje? Unaona vizuri? Akabona utakuwa unaingia kila Alhamisi hapa kwenye kipindi. Nikamwambia sawa.
Mm.
Unaona basi kabla hajaanza kuingia Alhamisi inabidi sasa tukawa zile clip ambazo tulikuwa tumeongea kwenye yale zile mtaa kwa mtaa.
Mm.
Inabidi sasa kazi zinachezwa studio.
Mm.
Wasikilizaji mnatuma message, mnachagua kwamba mnapiga kura kwamba huyu ndio tunamtaka huyu.
Nachagua.
Dina Marios ndio tunamtaka.
Eh. Eh.
Unaona mimi kura yangu inakwenda kwa nani? Kwa Dina Marios. Kwa hiyo unakuta kwamba mimi pale kwenye shindano kwa mimi Swebe, Sofia, kwa mimi Swebe nikakushinda.
Mm. Mm. Mm.
Awamu ya kwanza, awamu ya pili nikaletewa Sofia.
Mm. Mm.
Unaona vizuri eh?
Ukamtandika.
Nikamtandika na yeye.
Mm.
Unaona kwenye awamu ya pili sasa, awamu ya kwanza naitwa studio. Kasema kwamba njoo studio.
Mm. Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Napewa dakika 8 wewe, dakika 8 mimi.
Mm.
Shambulia. Unaona vizuri?
Hapo ndo palikuwa kwenye kazi hapo.
Ehe. Alafu ndio baada ya hapo sasa wasikilizaji wanatoa maoni yao kwamba mtu fulani labda ndio tunamhitaji hapo.
Mm. Mm.
Basi wa kwanza kaja naye alikuwa maskini, yuko mbele zake, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Mm.
Nikampita, unaona vizuri.
Mm.
Nikampita kidogo sababu alikuwa na kifefe kidogo, nikamwambia kakate udata, uweze kushindana hii biti nyingine. Unaona vizuri. Basi akaja mwingine naye, unaona vizuri. Tukaitwa tena studio. Wasikilizaji wakapiga kura.
Mm.
Baada ya kushinda wale watu wawili, basi mimi nikachagua kwa mshindi. Ndio safari rasmi ya Dr.
Mm.
Kumbuka ikaanza sasa.
Ikaanza hapo.
Ika.
Ehe, kuingia kwenye utangazaji.
Mm.
Sawa? Kaanza hapo utangazaji, nikawa naingia kila Alhamisi, kwa natoka Morogoro na kuja Dar asubuhi.
Mm. Mm.
Unaona vizuri eh? Nafanya kipindi saa 10 naingia kwenye gari narudi zangu Morogoro.
Unafanya kipindi? Morogoro.
Morogoro. Da!
Ulikuwa umefugwa huko Morogoro.
Morogoro kipindi hiko ndugu yangu apeche ya lolo na nini tena ndipo kagu ni viazi batata.
Ulishikwa nyota Morogoro.
Ukinishika hivi tuone nimejaa huku nimejaa, nimetuna sehemu zote. Kwa hiyo unakuta kwamba kauli kubwa ilikuwa kule kwa mwanamke yule.
Eh.
Ndio ilikuwa na kauli kubwa.
Mm.
Si unajua tena ndugu yangu ulikuwa huna kitu. Apeche ya lolo.
Mm.
Ukijikuna hali yako mkunga inatoa unga. Kwa hiyo inabidi sasa ndio bidi sasa nianze safari.
Mm.
Unaona vizuri? Basi kana kuja kila Alhamisi nafanya kipindi naondoka. Unaona Alhamisi nafanya kipindi naondoka. Sasa inabidi ikatokea sasa, unajua mwanamke siku zote mtu ambaye amejaliwa kitu kipato. Mimi nakumbuka nilikuwa sina kipato hiko cha kusema kwamba niweze kukizi mahitaji.
Mm. Mm.
Nilikuwa kama king'ande tu pale.
Ya kila siku.
Unaona vizuri?
Mm.
Nilikuwa kama vile king'ande. Kwa sababu mwanamke alikuwa ndo Mungu amemjalia na kila kitu.
Mm. Mm.
Unaona vizuri? Basi sasa unajua mwanamke alikuwa yule mwanamke ambaye nilikuwa niko naye mimi alikuwa ni mtu ambaye naweza kusema upande mwingine alikuwa sawa, anatimiza kila kitu cha ile kusema kwa mume wangu najua sasa hivi hana kitu, unaona mtu wangu niko naye mpenzi wangu mnasaidiana, unaona.
Mnasaidiana.
Lakini sasa alikuwa anahisi kama upande mwingine mimi baada ya kumwambia kwamba nimepata riziki hii nitakuwa naenda kila Alhamisi sehemu fulani Dar es Salaam,
Mm.
Hakupenda.
akupenda yeye. Unaona vizuri? Na nikapewa nafasi mbili, chagua sasa.
Ah.
Ubaki na mimi au
Au
Eh, au
ubaki na hiyo kazi yako.
uende Dar es Salaam tena.
kwanza anakutikisa.
Na mimi nikiangalia ndugu yangu hapo sina kitu. Nipo tu hapo nina majani maboga kama utango tango mwilini.
Mm.
Sina chochote.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia sasa kwa mimi kuja kusema tu kwamba nataka kufanya kazi Dar es Salaam kwenda na kurudi ni kwa shida. Wewe kazi yako ni kunichukua mimi kunipeleka ofisini, baadaye kunifuata, hiyo uli kuvai.
Eh.
Basi unajua mtu ambaye hata kama unapewa kitu Dina, lakini kile kitu kinakuja kwamba kinakuja kitu kama cha asili ya masimango, unajua vizuri eh?
Ah. Mm.
Na unanangu, unajua usijue tena kwa familia zingine ukikuta tena tuna gari ya dada yao mashemeji tena.
Unanangwa. Mm. Yeah. Mm.
Wewe tunaomba kidogo tupige misele. Na ukiangalia gari ya dada yao utafanya nini sasa? Unabidi tena ndugu yangu ufanye nini?
We, muda huo ufundi wako hauhusiki.
Uachie funguo uwe mpole. Hausiki hapo. Ufundi wako unajua dada yao.
Eh.
Unaona wewe unabidi uachie ufunguo wa dada watu wakapiga nini? Misele.
Misele.
Wakienda kupiga misele kwa huyo gari kwa imegongwa.
Eh.
Lawama tena upewi yule. Anakuambia mimi funguo nimekuachia
Wewe.
Wewe.
wewe, ndio unajua baba mtoto wangu.
Anawakwepa ndugu zake, anakushushia wewe zigo.
Naambia siwezi kumkataa ndugu yako sababu amekuja. Unakuta mtu mwingine umekaa na washikaji zako labda mnapiga story anakuja oya. Oya oya oya. Ipo funguo basi. Gari sio yako ya dada hiyo.
Unajua hivyo eh? Yaani hizo ndo taratibu moja kupata katika familia mtu mmoja kufanikiwa. Ukikuta familia mtu mmoja ndo mwenye rutuba, wengine wote apeche ya roro, na lazima uteseke. Na lazima uone ulimbukeni. Basi ikawa safari hapo, baada ya tumeendaenda tena mwisho wa siku tena nikaona hapana, mimi sitaki kugombana wewe na familia yako, sitaki kugombana mimi na ndugu zako.
Mambo yakakushinda.
Mimi unajua mdomo nikaanza kuufungua sasa. Kasuuza shemeji yote vizuri, kasuuza nilipowasuuza maana alikuwa nikamsuuza vizuri.
Wale oya, lete funguo ya gari ya dada.
Unaona vizuri.
Na wewe mwanamke ukamsuza.
Na yeye vile nikamwambia nikamsuuza vizuri, nikamwambia sasa nachoomba kwa sababu mpaka tumefikia tu kama hii, tuangalie tu kwamba huyu mtoto anaishije, atasomaje, mimi wacha kwanza nikajaribu maisha.
Bahati yangu.
Basi nilivyorudi huku nabidi niueleze uongozi kwamba bwana mimi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Uongozi nimekuja huku nikafika kwa rafiki yangu. Rafiki yangu ndugu yangu kaja kunipokea pale Ubungo. Ndio yule pale nilikuwa nikikaa kule sasa kwake. Ana hela ghetto. Sasa huwezi mimi mtu wa kiume tena mkubwa kurudi nyumbani tena nikala na ndugu zangu tena kutoka asubuhi nahesabiwa chumba kimoja watu 15 kama sensa makazi. Unaona vizuri? Kwa lazima sasa mtu mzima nione ile kuja. Unajua ndugu zangu wakuja Morogoro kwa na enjoy, unasema kuja kwa kaka. Lakini sasa hivi tena rudi pale pale nyumbani.
Urudi nyumbani.
Ukarudi kwa mchizi.
Kwa mchizi akanipokea, mwanangu njoo hapa mwanangu. Unapoa shifu kwa mchizi, unajua siku ya kwanza mgeni, siku ya kwanza ndo mzuri. Wa pili mzuri, siku ya tatu mgeni anaanza kukera.
Wa pili mzuri.
Unaona vizuri? Mchizi sasa ngeuta tena kutana na zigo lake, goma lake tena goma litakuja kulala.
Ndio mwanangu subiri kidogo.
Na mimi nitafanya nini tena? Ukiangalia tena shuka la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri, kitanda cha Bwana Heri. Na bidi nimpishe tena mshikaji wangu tena. Haize mwenye chumba chake mwenyewe kitawale. Basi bwana ndo Mungu naye akaleta mvua bwana, imeshuka mvua kama 7500, hatari. Mvua ile imepigwa kuanzia saa 7 mpaka 11 alfajiri. Mwisho wa siku tena nimeambulia kuku na kuku akawa na watoto wake wawili, ndio kaja kunipa ushirikiano kukaa naye pembeni.
Na yenyewe anatafuta joto.
Atafuta joto naye. Mimi natetemeka, yeye na yule kuku kaja mpaka pembeni yangu akakaa. Basi nikaona hapana, basi sasa ni ifike time niwaeleze sasa wenyewe uongozi wajue kwamba huyu mtu ambao uko naye. Nikawaeleza bwana hivi na hivi, wakaniambia sawa, sisi tutakukopesha fedha kapange. Basi nikachukua fedha ile nikaanza kupanga chumba.
Kaanza maisha.
Nikaanza maisha sasa. Unaona vizuri, nimeanza maisha yangu hivyo hivyo, nikawa napiga mbizi zangu. Unaona, kwa sababu haikuwa ufaa ile fedha haikukidhi kwamba kila kitu uweze kukipata kwa muda ule. Lakini kwa sababu tulikushalipa kodi, nimeingia pale kwenye inapungua kidogo.
Stress inapungua.
Basi mwenyewe najipigia mbizi zangu mwenyewe, sina shida, nalala matanga tu. Msiba Michael Jackson sawa. Unaona vizuri, twende sawa. Yaani kila msiba unatokea sawa.
Kwa kila siku ulikuwa unaomboleza tu.
Naomboleza tu mimi, maombolezo yanaendelea. Imefika muda hivi naendelea kazi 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 kabisa, ndio nianze kupewa ratiba sasa kuingia Ijumaa. Baada ya mashabiki kuona kwamba kumbuka anafanya kitu kizuri anakipenda. Kwa sababu nimekuja na kitu cha peke yangu. Unaona vizuri. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kumbuka haya maneno labda anaandika, lakini mimi nilikuwa naangalia kwamba maisha halisi. Kimfano hata nilichofanywa mimi na rafiki yangu, mimi nilikuwa naenda kukikaa chini kukitengeneza, kikawa mtu mwingine pia kinafanya nini? Kinamgusa nikimueleza.
Kinamgusa.
Kwa hiyo unakuta kwamba nilivyopewa ile segment yangu ya mcharazo sawa, nikawa nacharaza pale vizuri na vizuri, basi ikawa nafasi mashabiki wamependa, bila ingie Jumatatu mpaka Ijumaa. Sio tena ile Alhamisi tena.
Ukaingia kila siku.
Kila siku sasa kuanzia Jumaa kama unavyoingia kwenye uondo.
Yeah.
Jumatatu mpaka Ijumaa.
Mpaka Ijumaa.
Ndio kaanza safari hapo, nikawa naingia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hivyo hivyo mwaka wa kwanza nikabahatika kumaliza vizuri, mwaka wa pili nikamaliza nao. Riziki ilipoishia ya Mungu na ya mzungu, basi unajiepusha unakaa pembeni.
Leo tupo hapa.
Leo ndo paka EFM. Kwa Waswahili wenzangu.
Sawa, karibu sana EFM.
Mimi nimeshukuru.
Karibu Uswahilini.
Lakini kumbuka, sawa, watu wengi wanaongea eh? Ila wewe unaongea sana. Yaani inakuwaje kuwaje? Mimi mwenyewe sielewi, nataka kujua yani inakuwaje kuwaje. Maneno yanatokea tu. Yamechomoka, yamechomoka, yamechomoka. Yaani kiaje aje sasa?
Ise Dina, hilo swali jua ni moja wapo wa swali ambalo nakutana nayo kila siku. Kwanza mimi nilikuwa nataka kujitengeneza niwe tofauti na mtu mwingine. Ningesema nizungumze kama ninavyozungumza Swebe, usingetoa tofauti yangu mimi na Swebe. Na watu wengi wanajua kumbuka hawezi kuongea taratibu. Hawa wanajua hivyo watu wengi. Lakini hapana, ile mimi nitengenezea njia yangu ya kutafuta ugali wangu kwa mazingira yangu. Sawa?
Ndiyo.
Nijeje kwa wananchi? Ngoja nije humu.
Nije tofauti.
Nije tofauti. Unaona vizuri? Mimi ninapozungumza watu wengi wanatafsiri kumbuka labda nazungumza labda na chamba. Unaona vizuri? Mimi nazungumza kwa tempa. Unaona vizuri?
Yeah.
Nafikisha ule ujumbe kwa kutumia tempa. Sasa wewe ambaye unatazama au unanisikia ndio unasema kumbuka anachamba, lakini mimi nazungumza kwa tempa.
Anakuchamba.
Kwamba tempa yangu yani unafikisha ule ujumbe kwamba siki kitu sikipendi au sipendezi nacho. Sasa ile watu wanaichukua kwamba kumbuka da kumbuka kikuchamba bwana, aise. Lakini mimi nifikisha ujumbe kwa tempa.
Ila nasikia sasa hivi una mpinzani eti.
Kwa sasa hivi
Kwenye vichambo hiyo.
Dina bwana usinichote bwana.
Na inasemekana pia kuna watu wanakuiga kwenye kuchamba.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Haikuwa kazi rahisi. Mimi mpaka kutambulika, kumbuka watu wananielewa, nishapitia mikuki mingi Dina. Ushatukana kwenye page, mtu anachukua picha yako anakutukana anavyoweza, ana comment anavyoweza yeye. Mpaka Watanzania walivyokuja kumuelewa kumbuka ni mtu ana namna gani. Haikuwa kazi rahisi. Sasa watu wengine walivyoona kumbuka sasa anapata usawa, anaanza kupata 200 200 na wao ndo akatoka huko sasa wamekuja tena wenye vichwa kama vimagogoni. Unaona vizuri?
Na ni kweli unaposema mikuki mwingi hususan wanaume wenzio walikuwa wana
Lil wanaume wananishambulia sana. Wewe ukuta mtu mwingine, wewe hivi mtu wa kiume unaongea hivyo nini wewe? Wewe chapati ya maji nini?
Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Mimi naambia kusukuma mimi. Unaona vizuri? Unaona vizuri? Kwa maana kwamba lakini nilikuwa najitengenezea nafasi yangu kwamba mimi ili nije tofauti nijeje?
Yeah.
Nije hivi. Unaona vizuri? Kweli unakuta sasa kwa sababu na ninachokisema ndio maisha halisi ya binadamu ambao wanaishi huko mtaani, hususan kwa uswahilini kwetu ambao sisi tunaishi.
Wanaishi leo.
Unaona eh? Kwa sababu mtu wa Tandale, unaishi mtu wa Masaki, mtu wa Mbezi Beach, huwezi kuelewa kile ambacho mimi kumbuka nakiongea.
Mm.
Mimi sikuongelei sana wewe. Mimi naongea maisha ambayo yanapatikana huko Mbagala Kingugi, Kizuiani huko, kwa Zulu Natali, unaona kwa Simba huko, Chakala Simba
Mm.
Kwa Zulu Natali.
Mdimuni, kwa Zulu Natali kwa Kisauti.
Mm.
Unaona vizuri? Ndio maisha yetu sisi Waswahili yanapoishi huko.
Mm.
Kwamba mtu una meki meki, unaona vizuri, lakini unakula sambusa za viazi, unakula miguu ya kuku, unakula vichwa, ili mradi kwamba fedha ukapata kununua jinsi kali yako.
Ndio.
Ndio maisha yetu ya Mswahili anapoishi.
Sawa. Vile unavyokuwa unaongea maneno yako watu wanasema mtoto wa kiume utakuwa unaongeaje vile?
Hao wanazengwa.
Huyo sio riski huyo.
Chapati ya maji.
Wewe hiyo unaichukuliaje? Haikusumbui?
Mara kwanza Dina, unajua hamna kitu ambacho kinakufanya mtu uumie kama mtu anapokuzungumzia hakufahamu wewe labda historia yako, makuzi yako, unaona vizuri, hakujui vizuri.
Haikudisturb? Hakujui.
Mtu mwingine tu anajifanya tu kutokea nje wakati umekutana kwa daktari wote mnangoa meno, ushapigwa sindano ya ganzi, msubirie kwa daktari mkatolewe jino. Anajifanya na kuzungumzia kama vile umetoka naye kwenye mfuko wa uzazi. Unaona vizuri, lakini kumbe hajui. Ilikuwa inaumiza, lakini kwa sababu nilikuwa nasema kwamba wataelewa tu, wataelewa tu. Unaona vizuri eh? Na wameelewa tu. Kwa sababu cha kwanza nilikuwa nasema ndio mwingine bwana mimi hata siongei bwana. Maana nikiongea tu nakutana na comment hizi na hizi na hizi na hizi zinaniumiza, zinanitouch, unajua eh.
Mm. Eh.
Naona mineno yao hiyo.
Na hapo kuna mmoja nilikutana nayo hiyo, niliambiwa nini? Alisema mmoja, wewe bana pua tu. Na moja na iko hiyo itoka kichwani hiyo, sio iko wapi? Yaani hiyo ikaga siku zote nafikiri kasema mshikaji na comment alikuwa anafikiria nini?
Yeah.
Alitandika kitu takatifu Swebe.
Eh. Eh.
Mtu mzima kipanda uso iki hapa hiki.
Kikakuchoma.
Kwanza nilijaa. Nilivyojaa
Ukaenda kumview kwanza, yukoje?
nikamview yukoje. Alafu sasa nilichotaka kufanya nilikuwa nataka nimtafute yani.
Mm.
Yaani nitumie gharama yangu juu chini.
Mm.
Umtafute.
Nimtafute nione naye uso kwa macho naona vizuri.
Kwa uso.
Lakini baadaye nikajiuliza kwamba kuna mtu mmoja akaacha akaniambia, unajua nini? Siku zote hakuna dhahabu ambayo inakuja tu ikapendeza bila kupita kwenye nini? Kwenye moto.
Mm.
Kwa hiyo cha kwanza afikiria kwa nini wamekuja kucomment kwako wewe.
Mm.
Washakuona una kitu. Ukitaka kufika damu yangu usimsikize mtu. Unaona wewe pambana.
We pambana na wewe. Yeah.
Wewe uko mbele wenyewe na kweli nikasema basi tangu siku hiyo nikasema kwamba anaambia katika maisha yako usisubutu kusoma comment.
Mm.
Naambia basi mimi I say muda kwanza ningeweza nikapost hivi afu nikafunga comment.
Mm.
Unaona vizuri?
Mm.
Lakini nasema hapana, kuna mtu mwingine labda anapenda mimi ninavyomjibu vile ndo anafurahia shabiki wangu.
Eh.
Siku ya siku unajua siku zote mtu unakuwa unakomaa kwenye hiki kitu chako ambacho unakiamini. Nikasema hapana bwana, hawezi kunieleleza wakati nimeondoka na hela ya sadaka ya Ijumaa. Mimi nitaka hivi hivi. Najikubali mwenyewe.
Mm.
Basi nikasema bwana, liwalo na liwe, kuanzia leo waja wana nafasi yao na mimi nina nafasi yangu kwenye maisha yangu.
Naliwe.
Unaona vizuri eh? Kila mtu atakula kulingana na urefu wa kamba yake.
Mm.
Basi hivyo sasa kitu chonipa moyo vile nikiingia YouTube vile ukiitwa kule ukaenda kuchukua vihela basi unafurahi meno nje kama kande za kosanazi mwenyewe unafurahi kabisa.
Mm.
UMC unafanya?
MC vile unavyoitwa useme bwana naomba MC. Mjue mtu mwingine muda mwingine unaitwa sawa MC, unaweza kutoa neno, mimi naweza nikatoka kwenye shughuli kutoa neno tu. Naweza kuta MC mwingine, MC ni Swebe au Dina, unaona vizuri, au Sofia Amani.
Eh. Mm.
Mimi kumbuka nafasi yangu ni moja tu, nimekodiwa pale
Kwenda kutoa neno pale.
Eh.
kutoa neno tu.
Kwenda kumwambia bwana harusi.
Bwana harusi kama big party, unaona vizuri. Mimi sikufichi. Siku ya kwanza nikajiuliza, huyu mama huyu, unajua alipiga mtu ana hela ndefu bwana. Afu nikiangalia hapo nilipo hapo ndugu yangu ndo tayari hapo shangu ukiukuta hapo.
Mm.
Yaani hapo imebaki na hesabu tu za nyumba, fundi alikosea wapi, fundi alipatia wapi ndani. Unaona bwana, kumbuka kuna sehemu bwana unatakiwa uende ukatoe neno.
Mm.
Unaona vizuri, sehemu gani? Sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikaenda. Sasa mimi nilikuwa najua labda ni shughuli ambayo ina watu wa jinsia zote.
Mm.
Nikafika pale nikakuta wakina mama walijaa, unajua mimama ile mi Concord. Unajua vizuri mi Concord. Mi Concord ya mjini inatunza mikabati, yani jitu ulikuta jitu mtu lina rangi saba mwilini, unaweza kusema kama upinde wa mvua.
Inayotunzaga makabati, sijui mavitanda.
Unaona vizuri? Mimi nikaingia pale. Unaona vizuri? Kwanza nikaambia hapa hapana, lazima niveshe. Kwa hii nilivyoingia, unajua imenyamka mishangingi ile. Mishangingi imeamka huko, mwingine na kucha kama vile daraja la Mfugale, kucha ndefu hatari. Imeingia pale. Mimi nikashuka pale. Kumbuka wao, kumbuka wetu, kumbuka mishangingi inavyoongea, kumbuka wetu, kumbuka wetu, nikaingia pale.
Udugu wako.
Udugu wao wenyewe kama unajua.
Wanakaga kwenye viti viwili viwili vya plastiki anawekewa.
We, kama kwenye siti ya daladala we ya mkoa analipa yeye moja mara mbili. Basi nikaingia pale nikaongea, nikaongea, nikaongea. Unaona basi walokutunza wanakutunza, unaona, lakini ndio sio yangu kubwa, ilikuwa safari kubwa hiyo ya kwanza kumbuka maisha yake. Basi nikajuta kwamba nakuwa sasa kwenye ile industry ya UMC. Nakuwa kwa sababu sasa kumbe napata hela. Kumbe hivi ngoja basi nijifunze na kitu hivi. Nikawa muda mwingine nachukua bando langu kubwa naingia kwa MC Luvanda. Mimi amna mtu ambaye nisije kusema kwamba lelo mondo wangu kwa namwangalia kama Luvanda.
Kwenye UMC.
Nilikuwa naingia kwenye YouTube namwangalia hivi anaendeshaje send off. Anaendeshaje harusi. Unaona vizuri ana kitu gani? Sasa mimi nikimwangalia nilikuwa nataka nijue zile intro. Unaona za send off za harusi. Alafu then mimi mwenyewe na ubunifu wangu na mbwembwe zangu, unaona vizuri?
Utie vyambo yako.
Natia udambu udambu wangu, vitu vinachangamka, vitu vinatokota pale. Kwa hiyo unakuta kwamba hicho ndio kitu ambacho kimesababisha. Kwa hiyo nikisiki kwamba ningekuwa sina moyo wa subira na kusema kwamba niende maisha yangu ninavyotaka, hata huku isipofika leo. Hata EFM leo singekuwepo mwanafamilia.
Ungesusa.
Ningesusa. Unaona nani angenijua? Anakujua nani mjini hapa? Sahau saulike. Mtajwa utajike.
Ndio.
Sawa.
Kwa hivyo
Kwa hiyo hayakusumbui tena sasa hivi.
yani kwanza sio kama leo ameisha mpaka kesho yapo. Lakini mimi ndugu yangu wala nitajiuliza tu nakuuliza wewe kipindi una comment kwenye page yangu mimi na bando lako la 500, yani umejinyima vitafunio usishibe uje comment kwangu mimi. Na wakati mwenzako mimi tayari nakula vizuri na shiba. Ndio kwanza nakuona za mwamwa tu. Yani nakuona kalimate uliwe pa kwenye hakika mtoto.
Uonda.
Unaona?
Kalimati mpaka kwenye hakika ya mtoto.
Hakika ya mtoto ndio naliwa. Sasa utasumbua na mimi wakati mzako tayari nishakuwa tayari najua njia zangu za riziki wapi.
Yeah.
Siibi, situmii nguvu kubwa, natumia tu brand yangu, natumia tu ubunifu wangu.
Unatumia mdomo tu.
Mdomo wangu tu. Yaani mimi nachoumwa mafua, siku ambayo nikiumwa mafua nalalamika mji mzima wanajua. Jamani ametokea wapi haya tena ugonjwa huu wa China moja kwa Mzalamu.
Tuko na unajua kumbuka una mambo mengi. Sasa sijui tunamaliza wapi. Bado hatujafika kwa wagomvi wako, wapenzi wako. Hatujamuongelea baby.
Baby baby.
Mke wake akianza kumposti huyo anakwambia
Bibi wako.
La Azizi nyongo mkalia hini.
utakoma.
Bandama mkalia filigisi mapupu. Wangu wa ubani wa kufana kuzikana nitakutaka nani kama sio hani.
Tena.
Hivi yule wa Morogoro ulipata naye mtoto eh?
Nipata naye mtoto mmoja.
Ndawe hatujajua bado kuyazungumza mtoto yuko wapi.
Huyu mkeo wawili.
Huyu naye ana mmoja.
Hivi mkeo wako na mmoja?
Alafu na wawili wa kwanza shatanguliaga.
Kwa ujumla ulikuwa na watoto wanne.
Yaani jumla mpaka saizi na wanne.
Wawili si wamefariki?
Wako wapi? Wewe unanunulia watoto wakati wapo. Mbona unajitangazia Mungu wakati mwanadamu?
Umesema? Kasemaje ametangulia, ametangulia.
Yaani nitangulia kuwakuta.
Wewe kutangulia.
Yaani katika hao wote ambao nimezaa nao watu wawili, wamewakuta hao watoto wawili.
Kuna wengine
Wewe nawe ulikuwa mbabaifu sana.
Mama kitovu alikichunga. Ya nini ndugu yangu?
Watoto wanne, alafu mama tofauti.
Kila mtoto na mama yake. Kila mtoto na mama yake.
Kwa umeona sifa au?
Safi sana. Good.
Ndio moja wapo. Unajua zamani tofauti kama sasa hizi. Zamani ulikuwa hata kutongoza hiyo zamani tofauti na sasa hivi. Zamani ukitaka kumtongoza mwanamke wewe ulikuwa unamsubiria anaenda sokoni, wewe ukifika mbele unatangulia mbele yake unaangusha 3000, unaona akiokota siku ya kwanza anajifanya kaokota. Kesho yake unamvizia tena. Unaona vizuri anaenda sokoni anaenda wapi unaangusha 2000. Akiokota atajiuliza, huyu kaka mbona kila siku nikiwa natoka mimi ndo anaangusha hela tu, Na unamhesabia, una pembeni una note kwamba bwana mpaka sasa hivi ushachukua 5000.
3,000, 2,000.
Unaona vizuri? Kwa bwana inakuwaje sasa? Sofia Amani inakuwaje? Kinaeleweka?
Na
Utongozaji wa zamani ulikuwa tofauti sasa hivi eti kwamba isi nikinywa maji na kuona nisione mimi ndoto zangu je kuona wewe Sofia. Lakini ile zamani ilikuwa kwamba mtu ukimpenda kweli unampenda kweli.
kweli kweli
kweli kweli.
Na zamani ndio ulipopata hawa watoto wa kujifunzia.
ndio ulikopatia watoto wawili.
Hao ilikuwa zile mechi za mazoezini.
Zile mechi za mazoezi ndondo.
Sasa hivi uko kwenye ndoa, umeoa.
Sasa hivi alhamdulillah nina ndoa yangu na nina mwenzangu ambaye tunashauriana, tunapanga na kupangua, ndio niko naye.
Yeah.
Hivi umchambi siku akikuudhi?
Mwanamke achambwi, mwanamke anaambiwa. Ukimkuta mwanaume yote anamchamba mwanamke, huyo hajaambiwa yeye, au amepitia jando lake, hilo jando lake la hospitali. Mtu ambaye amepitia jando la unyago huwezi kumchamba mwanamke. Mwanamke yani kuna sababu.
Ila kuna wengine unawachamba au unaongea mkeo wa ndoa?
Mimi namuongelea mke wa ndoa.
Nifikiri mwanamke mwingine achambe.
Achana na hao vidakatonge. Unaona vizuri.
Kwa hiyo Na Katonge salamu ziwafikie tu. Yaani vyovyote itakavyokuwa.
Tuwafikie. Yaani kwa washka. Ni mambo yote meupe kama tishu.
Safi.
Una vizuri, lakini mwanamke wa ndoa Dina, mwanamke unajua mwanamke wako uko naye ndani kuna spirit ya kuongea na mwanamke wako. So kaa naye chini, zungumza naye.
Sasa hapa ndo udokta unapopatikana hapa.
Unapokuja ndio udokta ulipoanzia hapo.
Sasa udokta hapa ndo unauona sasa.
Yule mwanamke kama mwanamke yupo kama vile unaweza kusema ukimzungumzia sana huwezi kumtafsiri kama vile nyama ya bata, huwezi kuimaliza. Mwanamke anasimama kwenye mama, anasimama kwenye dada, anasimama kwenye shangazi, lakini pia ndio mtu ambaye ana mfumo mkubwa sana kwenye maisha ya mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye atasema mimi na mafanikio pasina kuwa na kutaja mwanamke ambaye yuko naye. Unaweza pia asiwe na kazi, asiwe chochote, lakini ushauri wake pia kwa kujenga, kwa kutoa hatua moja kupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo kuna ile discipline ya kuongea na mwanamke wako ndani.
Wacha.
Mtazame, mwangalie engo yake iko wapi, udhaifu wako uko wapi. Sema naye. Sema naye. Unaona nyinyi hamna ujanja mbele yetu sisi.
Wewe tena.
Ndio ukitaka kujua mimi hilo, hata mwanamke anapokufumania mimi, ninapokufumania wewe najifanya mimi ndo nachukia sana. Lakini wewe ukinifumania mimi nikikwambia baby sorry, unakubali kweli mume wangu au mtu wangu amefanya nini? Amekosea.
Inategemea, tuendelee.
Na kujua wewe unapenda ugomvi kwa kula. Wewe dada unapenda ugomvi kwa kula, mshari.
Wewe si mshari? Wewe mshari, mshari inakuwaga vitu hivyo vya kawaida tu.
Kumbuka tutaongea mengi ya kifamilia huko tutaenda. Mama yupo eh? Mama Swalehe.
Mama Swalehe yupo, mama mlezi.
Mama Swalehe. Hujamsumbua sana?
Mama sijamsumbua sana kwa sababu ndio mlezi wangu unajua huyo. Mimi mamangu alishaondokaga muda, kwa hiyo nimelelewa na huyo. Na kuwahi kuniambiaga kama mimi sio mama yako. Lili. Kwa hiyo nimekuja, yani mimi siku hiyo sijui alikuja nilikuta anateta anamwambia mtu. Kwa hiyo mimi nimekuta kwamba kujua kwamba nikashindwa kuamini.
Kwamba huyu sio mamangu.
Ilikuwaje? So mama vipi? Nabii sasa nimuombe sasa niambie ukweli, ndo akaniambia. Lakini sasa ndio hivyo, ndo mama mdogo kabisa na miezi 3.
Wakati anakulea, amekulea toka mdogo, kwa hiyo ukajua ni mama. Kwa mama alikuwa cha mdonjo.
Sana sana sana. Sasa mwenyewe alishaondoka muda mrefu, mwenyewe kashachukua mwenyewe hamali zake.
Na baba.
Baba yupo. Baba yupo, mwanangu sana, mwana yupo.
Okay.
Ni mama yake na Dr. Kumbuka. Kwa sasa hivi naishi Mbagala, lakini sasa hivi sipo, nimetoka niko Bagamoyo. Kwa hiyo Kumbuka ni mtoto wangu wa kwanza. Yaani Kumbuka alikuwa ni mdadisi mtundu mtundu tu, kwanza mara kuanza kuimba imba, unaona mpaka akasema mwanangu utakuwa mtu gani wewe? Mwimba show au utakuwa mtu gani? Kwa hiyo alikuwa ni mtundu mtundu tu toka nilivyomzaa kwa kweli. Kuwa zungumza zungumza, maana alikuwa anaongea ongea saa nyingine mpaka anaona aibu kwa watu. Mtoto nakwambia akiongea hili mara kalopoka hili, akiongea hili mara kalopoka hili. Sasa we mtoto mbona hivi jamani? Kumbe matokeo yake mwanangu ndio kaja kuwa hayo, mara MC, mara anakuwa kwenye station hii, mara anakuwa kwenye station hii. Mwenyezi Mungu maskini alimjalia toka hapo nilipomzaa kwa kweli, kipaji chake. Changamoto nyingi tu kama hivyo, kuletewa makesi na nini, mtoto wako jeuli, mtoto wako maneno analopoka lopoka. Unajua mzazi mwingine, mtoto saa nyingine akilopoka neno anaona kama umemtuma we mzazi. Basi hizo ndo changamoto nilizokuwa nimezipata, lakini Mwenyezi Mungu namshukuru, nilikaribiana nazo mpaka mambo yamekwenda sawa. Kumbuka ndugu zake wako watatu na yeye mwenyewe akiwa wanne, wote wanaume watupu hao. Mazingira niliyomlea kwa kweli, kusema kweli ya shida shida, unajua hali na nini, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu, manake baba yao alishatangulia mbele ya haki, yeye ndio hivyo, na mwenzake naye anayemfuata yupo vizuri, naye anayefuata mwingine yupo form 4 sasa hivi, yuko sekondari, pengine hiki ndio kiko darasa la 3. Malezi niliwalea watoto wangu kwa kweli ni mimi nimewalea kama single mama. Nikahangaika mwenyewe biashara vyangu vidogo vidogo, mara nauza ubuyu, mara karanga, hivyo hivyo, ili mradi watoto wangu wanao wapate elimu, angalau nao watoe kimaisha, maisha yao yawe mazuri, ili na vizazi vyao nao vije kukaa vizuri. Kwa hiyo kiufupi niliwalea si mashida kishida shida kwa kweli, hivyo hivyo, nauza karanga, mara nahangaika, mara machungwa, mara ndizi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka watoto wangu wamefikia hali hiyo. Kwa mara ya kwanza Kumbuka aliniambia mama, mimi najaribu kwanza, ngoja nitafute sehemu, hebu niangalie kwanza itakuwaje. Nikamwambia basi mwanangu, mimi nakuombea dua, nenda. Kweli alienda mara yake ya kwanza nani wapi, akaenda kule akafanya fanya nani mipango, mambo yakawa mazuri, basi wakawa wamemchukua. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda naye kipaji chake kinazidi kukua, na UMC nao pia anazidi kukua nao, anaendelea vizuri. Kwa hiyo tenda nyingi tu anapata kupitia zingine kwangu, mama Nipata kama mama yake, tunamtaka mwanao hivi na hivi, basi mambo yanaenda, maisha yanakwenda, ndio hivyo. Changamoto ninazozipata mwanangu, unajua binadamu walivyokuwa, je, ni wabaya na nini, wengine wanakwambia mbona yule yupo vile, mbona yupo vile, analinga na nini. Unaona watu mitandaoni wanaongea ongea sana, lakini mimi nikikaa nakaa na wanangu, hayo ni maisha. Mtu kuzungumza, nyie mwache azungumze, kwa sababu anazungumza kwa faida yake. Wewe angalia maisha yako yanakwenda, tumetoka wapi, tunapokwenda wapi. Kwa hiyo mtu akizungumza eti wewe unaringa, unatembea kama mwanamke, pengine unajishaua shaua na nini, hayo achana naye, wewe angalia maisha yako. Kwa kweli mimi kwa jinsi walivyokuwa wanaongea walimwengu, mwanangu kumsema sema sana, anaringa, mwanangu anajiona, mwanangu mbona yupo hivi, anajifanya yeye mzuri na nini, lakini ndio kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa nakaa chini na mwanangu na nini, namweka chini, tunazungumza, nikamuomba Mwenyezi Mungu akajalia kweli akapata mke mwanangu, na sasa hivi ana wajukuu na mimi naitwa bibi. Kwa hiyo lile nafikiri walimwengu kidogo lilikuwa limewakatakata midomo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nalea wajukuu na mimi naitwa bibi, nacheka kama kawaida. Kwa hiyo changamoto ndo hizo, mitihani ya maisha, migongano migongano na nini, watu kuzungumza. Lakini mimi kama mzazi nilikuwa napenda sana kukaa na mwanangu, kukaa kuzungumza naye, usijali mwanangu, angalia maisha yako yanapenda vipi. Haya, kazi njema.
Haya mama, asante. Umemsikia? Unaambiwa unaringa, unaringia nini mwenzetu?
Unajiona mzuri.
Nice. Ah, kabisa. Wewe unajua mmeni surprise, ajiuliza mmempata wapi huyu mkubwa.
Du.
Na mmeni surprise kitu kikubwa sana.
Tumemsakanya.
Ah, huyu Ashamanga na producer una matatizo sana. Na nywele zako kama mpunga unapokuwa unajua. Na hiyo mmeni surprise kitu kikubwa sana.
Na yale mashambulizi unaoshambuliwaga leo watu wamemsikia na mama.
Eh, umemsikia na mama pia ndio wakashambulia tena.
Wanaweza wakashambulia tena.
Na pia na waruhusu washambulie tena.
Wamemsikia mamake Saleh.
Mama yake Swale, unaona vizuri. Kwa hiyo washambulie tena. Mama nimemsikia Dina. Mama nimemsikia vitu vingi vipo amevizungumza, lakini moja wapo ameongea kitu ambacho ameongea kama nafasi ile ile ya mama kuongea, kama muda mwingine namuuma kama inavyomuuma mimi mtoto wake. Lakini kitu kikubwa yeye anakuambia mwanangu, angalia unatoka wapi, unaenda wapi na unataka kuwa nani.
Unakwenda wapi?
Kuna kitu kiko ndani yako mwanangu, ndio maana watu wanaongea. Lakini kikubwa zaidi wewe, moyo wako na Mungu wako, na mimi mama yako niliyekuzaa ndo najua nini ambacho wewe unacho. Na mimi ndo najua wewe wapi wewe mzima, wapi wewe mbovu.
Mara nyingi huwa anasema maneno hayo.
Ila utaacha lini sasa kugombana na watu?
Ndio neno lake kubwa.
Unagombana na watu sana wewe.
Mimi hivi Dina, unaweza kukaa tu asubuhi kaamka kugombana na mtu bila kisa?
Si mimi naonaga tu.
Ndio nakuuliza swali.
Juzi nimeona mchamba ule kaka mwingine kule.
Yupi?
Unamwambia kichwa chake kama sifuri, ukasema kichwa chake kama sifuri.
Yule mwenye uso kama dufu.
Kuna mtu ana uso kama dufu.
Ana uso kama dufu, bezi lile.
Bezi. Ah, huyo sasa huyo sio uso, huyo mgonjwa.
Eti kichwa kama
Wewe dufu unajua bezi?
Kwa nini lakini?
Amna, unajua mimi Dina historia yangu, Swebe pamoja na Sofia, mimi sio mgomvi maisha yangu yote. Na mpaka ukigombana na mimi kwanza ujipange. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Of course, kwa sababu kwanza na kuangalia unagombana na mimi tunaonana wapi? Tunafanana kwa kipi? Tugombane. Unajua kugombana na mtu ambaye labda muda wote mnaonana. Sasa binadamu mwenzio unapojaribu kukaa kimya, si kwamba labda unaashiria ni muoga au huwezi kuzungumza. Hapana, unaweka heshima ya kutambua kwa sababu sasa hivi una familia, una nini. Sasa kutokea mwanadamu anakuchokonoa chokonoa kama vile chemba ya Wahindi mtaa wa Arusha Kariakoo, hapana, usimvumilie. Kuna muda pia, kwa sababu mimi nina mashabiki nyuma wanampenda Kumbuka. Wanaposikia Kumbuka anazungumzia lolote, wanataka kujua Kumbuka mbona amekaa kimya. Azungumzii kujibu chochote. Sasa mimi ule upande wangu wa kujibu ndio unaonekana mimi sasa ndio siku ya siku mfumbua mambo. Lakini kumbe upande mwingine nimechokonolewa chokonolewa sana huko, mtu yani kakuchokonoa chokonoa sana uzungumze.
Ukaona useme sasa.
Kaona sasa ngoja na mimi upande wangu pia nijitetee ili hata watu ambao wanatazama wajue kwamba mtu ni mtu wa namna gani. Unapokaa kimya unaashiria kwamba yanayosemwa ni ya kweli au unayatenda.
Ni kweli. Kwa hiyo mwenye sura kama dufu ndo
Kama dufu. Kidogo nikamsasambua kidogo. Kidogo nikamsasambua kama sanduku la mwali, maisha kaenda.
ni nani? Nani kwani?
Dina anamjua.
Nimseme.
Yeah.
Nimseme huyo.
Yaani nataka nimjue ili nifananishe na hilo dufu kwa sababu dufu nalijua.
We, mwana kuyatafuta mwana kuyapata, nyamaza.
Na nili
Shasikia uso kama du nini tena?
Nani?
Mwijaku eti.
Nani?
Eti Mwijaku.
He.
Si ndio alikuwa anamsema mwenzie, namuona anamwambia mwenzie ana kichwa kama sifuri, sifuri.
Yule mwanangu sana, kitu ambacho havijui.
Swaibake.
Swebangu sana.
Kweli?
Mimi nishamjua.
Yani hakuna ugomvi. Mimi na yule hatuna ugomvi, ni swaiba sana. Watu wa nini?
Nishamjua.
We nini? We uwanja wake kama lula ya mwalimu wa Kiswahili nini?
Jua.
Ila tutaendelea kesho. Tutaendelea kesho.
Mimi niko sawa Dina. Kile unachohisi kwamba wewe kinafaa.
Wagomvi wako wote kesho tutawajadili.
Wajadili na mimi kile unachoniuliza Part 2.
Kesho part 2.
Kile unachoniuliza kama hiki kitu naweza kukijibu. Mimi sitaki kitu ambacho siwezi kujibu na kijibu. Kile unachoniuliza kina majibu yake. Hata kama umenishtukiza.
Basi jiandae na kuna maswali mengi huku watu wamekufungukia.
Sana sana.
Mashabiki zako wamefunguka.
Na mimi nafurahi sana na mimi nataka kufunguka.
Mimi nitataka kujua nijue kama ana adui mkubwa.
Kesho hiyo.
Anaye.
Yupo Saibogi.
Eh?